Kupokea habari yoyote kirasmi ya kufukuzwa kwa balozi wake kutoka nchini Somalia. Kulingana na Wizara ya Masuala ya Nje, serikali imepata tu taarifa inayosemekana kuandikwa na serikali ya Somalia inayodai kuwa Kenya ilijaribu kuingilia mambo ya ndani ya nchi hiyo.
Vuta ni kuvute ilianza wakati taifa la Somalia lilipomwagiza balozi wake nchini Kenya arejee Mogadishu na vilevile kumfurusha balozi wa Kenya nchini Somalia kurejea Nairobi. Sababu ikiwa ni madai kutoka serikali ya Somalia kuwa serikali ya Kenya ilikuwa ikiingilia maswala yao ya ndani, hususan shughuli ya kupiga kura katika eneo la Jubaland. Kulingana na Somalia, Kenya imekuwa ikimshinikiza rais wa Jubaland Ahmed Mohamed Islam Madobe akiuke maagano ya uchaguzi iliyoafikiwa miezi 2 iliyopita. Katika maagano hayo, viongozi nchini Somalia walikubaliana kubadilisha njia ya kupiga kura ili iwe na vikao vya bunge. Hata hivyo, serikali ya Kenya kupitia taarifa imesema kuwa haijapokea habari yoyote kirasmi ya kufukuzwa kwa balozi wake kutoka nchini Somalia. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje, walichokiona ni taarifa inayosemekana kuandikwa na serikali ya Somalia inayodai kuwa Kenya ilijaribu kuingilia mambo ya ndani ya nchi hiyo. Hii siyo mara ya kwanza ya nchi hizi mbili kuzozana. Mwaka uliopita, Kenya ilimwelekeza balozi wake kutoka Somalia baada ya serikali ya Somalia kuamua kunadi mafuta na gesi iliyo katika sehemu moja kwenye bahari ya Hindi ambapo nchi hizi zinadai kumiliki. Sharon Baranga, TV47.